Nchini Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo imebainisha jitihada zilizofanywa na serikali na kusababisha Benki ya Dunia kuitangaza katika kundi la nchi zilizoko katika kipato cha chini kati. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anatuarifu zaidi katika taarifa hii.
Uwekezaji katika sekta ya viwanda ni miongoni mwa sababu zilizoipeleka Tanzania katika uchumi huo ambapo takriban viwanda 8,000 vimejengwa. Lakini ukuaji wa sekta za madini, usafirishaji, uhifadhi wa mizigo na ukuaji wa sekta ya fedha yamesaidia pakubwa ukuaji wa uchumi. Msemaji wa serikali ya Tanzania Hassan Abbas ameeleza kuwa yapo yaliyofanywa yakaiwezesha Tanzania kufikia hapa, ikiwemo amani na utulivu wa nchi na mipango thabiti ya maendeleo ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa usimamizi madhubuti.
Kwa hiyo serikali itaendelea kuenzi uwekaji wa mipango. Maana ya wastani wa kipato cha kati wa dola 1,036 kwenda mbele, maana yake ni kwamba serikali imedhibiti fedha zisiende kwa wachache, zitatumika kwa mambo kwanza yanayogusa Watanzania wengi, lakini hata kama ni hiyo fedha basi tuipate tulio wengi. Ndio maana ili wastani wa hichi kipato ambacho leo kimetuingiza kipato cha kati. Serikali zote tano zimepambana mno na rushwa, lakini katika hii miaka 5 tumeongeza kasi ya kupambana. Tumehakikisha watumishi wa umma, sisi tulioko serikalini huku tunaongoza katika uadilifu wa kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo.
Msimamo wa nchi na baadhi ya maamuzi magumu katika nyakati tofauti, ikiwemo kusimamia nidhamu ya fedha, kuongeza makusanyo ya serikali, kwa pamoja yamechangia kufanikisha malengo yaliyowekwa na serikali, hatua inayodhihirishwa na tamko la Benki ya Dunia kuitambua Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati.
Tumefanya baadhi ya maamuzi katika miaka hii 59 ambayo leo yameleta mafanikio na yameleta hiyo maendeleo kwa Watanzania. Tumekataa wakati fulani hata sera au maelekezo ya baadhi ya nchi kutaka tuenende wanavyotaka wao. Ni sehemu ya maamuzi magumu ambayo yametufikisha hapa. Mimi sidhani hata kama tungekutana leo hapa, kama tungekubali kwa mfano mitazamo kuhusu COVID-19 kwa mfano, kwamba watu tulale tu nyumbani tusifanye kazi.
Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaonya juu ya umuhimu wa udhibiti wa ongezeko la watu ambalo linaweza kuirudisha tena nyuma Tanzania, hii ikienda sambamba na kuvutia zaidi uwekezaji na biashara za kimataifa. Kwa Afrika, nchi za Tanzania na Benin zinaingia katika kundi la kipato cha kati cha chini, huku Algeria ikishuka kutoka kundi la kipato cha kati cha juu hadi kipato cha kati cha chini, wakati Sudan ikiporomoka hadi kundi la nchi masikini kutoka kundi la nchi za kipato cha kati cha chini. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.